Bwana Yesu asifiwe, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Ninatoa somo hili fupi kutokana na ombi la baadhi ya kina mama na mabinti kwamba nilizungumzia swala hili la zaka kwenye kipengele la somo lingine, na kwamba wakawa makini kwamba nilitamka kwamba ni kigezo kimojawapo kwa kweli mtu atazuiliwa, mtu yoyote yule, mimi mmojawapo, kuingia mbinguni, sababu kuna vigezo kadhaa. Tumepokea wokovu, hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini baada ya hapo kuna mambo mengine inabidi katika ile inaitwa kutembea njia nyembamba, inabidi tuwe tumetimiza upande wetu tuweze kuingia mbinguni. Ile injili ya kusema kwamba tumeokolewa kwa neema, ni kweli tumeokolewa kwa neema, lakini kuingia mbinguni sio kwa neema, mpendwa. Huo ndio kweli halisia. Sasa nitaongea machache hapa. Hapa ni kutoa tu mwangaza, na kama kuna mtu atahitaji masomo zaidi, kuna watumishi wa Mungu baadhi wamefundisha vizuri sana hili somo, litatusaidia. Tukumbuke hivi, kuingia mbinguni, Biblia hii tunavyoiona, tutahukumiwa kulingana na neno lililopo humo ndani ya Biblia, maneno. Sasa kuna mwingine anaingiwa na roho ya ubishi, atasema kwani tutafata kila kitu kwenye Biblia? Ona, mbona walikuwa wanaoa wake wengi? Mbona walikuwa wanawatumwa? Mpendwa, hebu omba Bwana Yesu akusaidie. Sisi tumeokolewa, ndiyo tunaendana na Agano Jipya, lakini kwa uwezo na muongozo wa Roho Mtakatifu kuna mambo ambayo Bwana habadiliki. Mungu wetu habadiliki kwenye maandiko. Soma Biblia yako vizuri, Agano Jipya na la Kale, na sikiliza mafundisho. Omba Roho Mtakatifu, ingia magotini. Hakuna shortcut katika kumfuata Yesu. Hakuna shortcut kuingia mbinguni. Piga magoti, msihi Roho Mtakatifu akuelekeze mambo kadha wa kadhaa, atakuelekeza vizuri. Lakini kutokutoa zaka ni kigezo muhimu kabisa kitakachozuia mtu kuingia mbinguni. Na sababu kubwa kabisa ya msingi, hebu jiulize, Mungu wetu ametupatia mangapi? Hasa ile kitu cha thamani cha kutupatia mwanawe wa pekee aje kuteseka, kudhalilika, kufa kwa ajili yetu. Alafu sisi tukashindwa kutoa zaka. Hebu tuende kitabu cha Malaki 3:8 mpaka 10. Kabla ya kuanza kusoma nitaomba. Samahani, nimeanza tu kuongea, sijaomba. Mfalme, tunasema asante kwa neno lako, asante kwa nafasi hii tena ya kumega mkate wa uzima. Mfalme, hata mimi ninayetumika kutamka maneno haya, Mfalme, nahitaji somo hili, ninaomba tufundishe sote kwa neema zako na huruma zako. Tunaomba yote haya Baba kwa njia ya Kristo Bwana yetu. Maneno tunayosoma tukayatendee kazi yakazae matunda kwa utukufu wa jina lako, na ikifika wakati unaostahili tukastahili kuingia mbinguni, kwa sababu tuwe tumetii kikamilifu. Asante Bwana, asante Mtakatifu. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amina. Mpendwa, andiko tunalo tutakaoenda kuanza nalo ni Malaki 3:8 mpaka 10, inayosema kwamba actually tutaenda mpaka 12. Inasema kwamba je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi, lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ukianzia tu hapo, huwezi kumwibia Mungu ukatoka salama. Hiyo ni sababu mojawapo muhimu kabisa ya mtu kutokumwibia Mungu zaka. 9 inasema nanyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Sasa sisi tunaona kabla ya tunajua andiko linasema wezi hawataingia mbinguni. Haya, mwizi aliyemwibia Mungu anafika wapi?
Haya, hii lingine, laana. Laana. Mi wanasema kutoa zaka ni kama vile unalipia bima. Yaani kama unajipatia bima, zile 90% unaobaki nayo inakuwa ina usalama, ina ulinzi. Wengi wanapambana na roho za chuma ulete, pesa hazikai, shida haziishi. No, sio tu kwenye faida ni za kipesa, sio tu kuingia tu mbinguni, bali kuna faida zingine. Ulinzi wako, watu wa nyumba yako, afya yako, kazi zako, mashamba yako, kila kinachokuhusu. Na kuna vigezo pia unatoa wapi. Ili uweze kumpendeza Bwana, hakikisha madhabahu unayoitoa ni madhabahu sahihi. Yaani mtumishi wa Mungu anamtumikia Bwana kwa uaminifu, anafundisha utakatifu, yaani roho wa Bwana awekwe kwenye madhabahu hiyo. Hebu tuende mstari wa 10, inasema leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Kanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Hapa ndio peke yake tumeambiwa tumjaribu Bwana. Na mstari wa kwanza, kuna wengi wanasema mchungaji, wanakuwa na wasiwasi na mchungaji atatumiaje. Mpendwa, usijichumie dhambi bila sababu za kimsingi. Mtumishi huyo wa Mungu ameitwa na Bwana. Maelekezo aliyopewa, chochote anachokifanya, tunaamini anaongozwa na Bwana. Sasa wewe muache yeye na Mungu wake anavyomwelekeza kumtumikia Bwana. Heshimu hata kwa mawazo yako, usiwaze. Ukishawaza, tubu, kwa sababu umeshakosea, umeshatenda dhambi. Toa madhabahuni pale, ujue umetoa kwa Bwana. Waachie watumishi wa Mungu, wazee wa kanisa wanaohusika na pesa, watafanya maamuzi. Na kingine nitaongeza hapa, nisije nikasahau kusema baadaye, na nitakirudia baadaye. Manake baadaye nitazungumzia jinsi ya kutoa. Usitoe zaka yako kimya kimya. Muombe Bwana. Anza kutayarisha zaka yako kutoka nyumbani. Uwe na sehemu unaiweka pembeni. Omba, sema na Bwana. Vitu unavyoomba akulindie. Tunasemaga ni vizuri ukiomba uanze kuombea wengine. Hii ni nafasi ya wewe kuweza kuomba mambo yanayokuhusu wewe unapoiombea zaka yako, ili usiende tu kutoa pale kimya kimya. Ni vizuri watumishi wa Mungu wengine wanafanya vizuri sana ukitoa na kuombea, wengine mnatoa tu kwa vyovyote vile kutokana na kanisa unalo abudu. Ni vyema vile mtumishi wa Mungu anavyofanya, ila hakikisha ni kanisa madhabahu iko sahihi, wanahubiri utakatifu, wanatii utakatifu, wanakemea dhambi, wanazungumzia jehanamu, wanazungumzia mbinguni, kulinganisha na masomo mengine wanayotoa. Haya, mstari wa 11 inasema, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Nimetoka kuzungumzia ulinzi wa kila aina. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Yaani ni neema hapa duniani tu, hata kabla ya kwenda siku ya hukumu kuna mengi mema tu yatatokea, na shuhuda nyingi mno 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 za kuhusiana na zaka. Zaka ni kitu muhimu sana. Tumeambiwa kwenye andiko lingine la Mithali, kina mama, hili somo utaona nimetoa kichwa cha habari ni kina mama. Sasa mimi nafundisha zaidi kina mama na mabinti na baadhi ya watoto wetu. Sasa haya ninao kufundisha mama mwenzangu, binti, fundisha ndugu zako, fundisha watoto wako, fundisha dada ndugu, yani fundisha rafiki zako, fundisha kina mama wenzako. Share ujumbe huu ili tusije tukaulizwa Kwanza wale tunaofundisha, kwa nini hamkufundisha? Na wewe ambao umepata ile neno utaulizwa kwa nini hukufundisha? Kwa nini hukushiriki? Ili watu wajue tumeambiwa nini, tutaipata fahamu, maarifa nayo kweli, tutaipata kweli, nayo kweli itatuweka huru. Yeah. Huru na nini? Huru na hukumu, ghadhabu ya Bwana. Twende tuangalie andiko lingine. Mithali 3 mstari wa 9 inasema, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Unaona, tukimtolea Bwana inavyopaswa sasa na neno la Mungu, tunamuonesha heshima. Sasa kuna swali lingine huwa linajitokeza, nilishaulizwa hapo awali, nitauliza tena hapa kwa faida ya watu wa Mungu. Mwingine anasema, mimi mume wangu mkali, mimi mume wangu hataki nitoe fungu la 10. Ninafanyaje? Mwingine mpaka anaongeza anasema, na tumeambiwa tuwaheshimu waume zetu. Mpendwa, tumeambiwa tuwaheshimu waume zetu, ni kweli katika Bwana. Kwa sababu kama mume wako hajaokoka na haelewi, nitakuuliza swali. Je, mume wako waume zetu tunawaheshimu, tunawapenda, tunawahudumia kila kitu. Je, mume wako ana mbingu au jehanamu ya kukuweka? Mume wako asichukue nafasi ya Bwana Mungu wako. Omba, nyenyekea, lakini fungu la 10 wewe toa. Mimi najua kina mama wengine waume zao aidha hawajaokoka au kuna sababu moja au nyingine. Kuna mama wengine najua anatoa fungu la 10 mpaka kwa niaba ya mume wake, kwa sababu anajua mume wake hatoi. Mimi ninajua mama, nilikuwa namfahamu mama mmoja huku nchi ya kwetu huku tunakoishi Marekani huku. Mume wake alikuwa amelelewa Kikristo, lakini yule baba sidhani kama alikuwa ameokoka. Alikuwa kila tukilipwa mshahara mara kwa mara, mara nyingi watu wanalipwa mshahara aidha kila wiki au kila wiki mbili. Mume wake swala la fungu la 10, yule baba alikuwa anatishia kufunga mizigo. Yaani anafunga mizigo, masanduku anaweka mlangoni, eti anaondoka akitoa fungu la 10. Ushaona roho inamshika mtu kiasi hicho. Lakini yule dada alikuwa anatoa fungu la 10, hakuacha. Unaona? Kwa hiyo isitokee sababu yoyote kutuzuia kutoa fungu la 10. Kwa sababu hiyo sababu ukienda mbele za Bwana siku ya hukumu haitakuwa na mshiko. Bado utamwambia Bwana nilikuibia zaka kwa sababu mume wangu alikataa, itakuwa haina mshiko. Ndio hivyo. Sasa unatoaje? Kama nilivyosema, tayarisha kutoka nyumbani. Chukua pasenti 10%, mwingine anaongeza kidogo, mwingine anasema nikikuta kuna senti 50 naongeza, yani kama ikitoka senti senti anaongeza. 10%. Ule mshahara unaoenda nao nyumbani. Mwingine anasema vipi makato? Inakuwaje? Yale makato ni makato. Mwingine ana neema, bajeti yake inamruhusu anatoa pasenti 10. Kwa mfano kama unalipwa tunatoa mfano milioni 1 kabla ya makato. Ukiwa na neema kutoa 100,000 katika mshahara wako ni vyema. Ila mimi ninavyoelewa kiuhalisia, kuna wengine makato unakuta mpaka 60%, 50% makato. Inayobaki ndio ukafanya matumizi ya nyumbani. Ndicho maana mimi ninasema mimi binafsi, kutokana na makato tunayopata huku na makato ya kila aina, unachukua pasenti 10 ya ile unaopeleka nyumbani kutumia. Ile ndio pasenti 10. Kwa sababu mwingine kwa kweli akitoa, ukiweza kutoa pasenti 10 ya kabla ya, kwa sababu utakuwa unatoa mara mbili, kwa sababu yale mafao tunawekewaga pembeni, alafu baadaye uzeeni tutapewa. Kwa hiyo wakati huo tena utafanya nini? Utatolea fungu la 10 tena wakati huo. Kwa hiyo pasenti 10 kama ni biashara, kama ni nini. Na Mathayo 6:1-4 inasema, Angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao. Kwa maana mkifanya kama hayo, hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Yaani hii ni kutangaza, kusema, yani kiasi ulichotoa au kutoa pesa yako wazi. Upende kuweka kwenye bahasha. Weka kwenye bahasha kuanzia nyumbani. Mstari wa pili unasema, basi wewe utoapo sadaka, usipige panda mbele yako kama watu wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amin nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Hii ndio maana nimesema nini? Weka ndani ya bahasha, tayarisha kuanzia nyumbani. Tayarisha kuanzia nyumbani. Kwa sababu huko nyumbani, mpendwa, anza kuiombea. Wengi tunapambana sana bado na mambo ya kiuchumi. Inabidi uanze kuiombea hata kabla, bila kupambana mambo ya kiuchumi. Ni vizuri uiombee kwa sababu hii ni sehemu ya ibada muhimu sana katika maisha yetu watu wa Mungu. Iombee, pamoja kwamba utaiombea kanisani, iombee nyumbani. Kuna mtumishi wa Mungu alikuwa anaeleza vizuri kabisa. Unajua, kwa mfano tunaotuma saa nyingine kwenye sadaka, kwa mfano kwenye mtandao, unakuta inabidi ule muamala umtumie mtumishi wa Mungu kwa ajili ya nini? Rekodi. Kwa sababu saa nyingine mbinu tunazotumia, app tunazotumia zinabadilisha badilisha majina ya mabenki, hazitoi majina. Kwa hiyo inabidi usaidie rekodi. Lakini mwingine, mtumishi wa Mungu mmoja alisema, mtu akituma sadaka kwake yeye, kwa yeye mwenyewe, yeye mwenyewe yuko huko, mtu hana haja ya kutuma hizo miamala wala nini. Yeye ndio utaratibu yeye wake ameelekeza hivyo. Kwa hiyo wewe tuma tu na amani, ukiamini umefika. Kama muamala umetuma kwa mtandao, muamala umekubali, Mungu amerekodi. Yaani ni hivi kwa kifupi mpendwa, usitafute sana kama vile zaidi ya kutoa rekodi kwa mtumishi wa Mungu, usipende sana kushukuriwa sana. Acha tu Bwana yeye mwenyewe anajua. Ndio mtumishi wa Mungu atakushukuru, lakini wewe nyenyekea, kwa sababu unafuata utaratibu wa kurekodi na nini. Kuna sadaka kwingine unakuta watu wanatuma, kuna mama mmoja anatuma kwa mtumishi wa Mungu fulani, ni mtu mzima, yeye huwa hata anajua zimefika. Anakuwa baadaye akiongea nao anasema jamani zilifika, zilifika, yanakwisha. Kwa hiyo zaka zako ziwe siri kati ya wewe na Bwana. Nimezungumzia zaidi zaka, nitakuja kuongelea sadaka. Sababu sadaka ni mafungu mbalimbali, inabidi nitengeneze somo vizuri. Kina mama wenzangu, tufundishe watoto wetu. Maandiko mengine katika kuwafundisha watoto wetu na kusoma zaidi, soma Mathayo 6 mstari wa kwanza mpaka 4. Tarudia Mathayo 6 mstari wa kwanza mpaka 4. Kumbukumbu la Torati 14 22 mpaka 29, Walawi 27 30 mpaka 34 na Mwanzo 14 18 mpaka 20. Hayo ni kwa ajili ya kujifunza sisi zaidi na kufundisha watoto wetu. Kwa hiyo asanteni mliouliza swali hili, msichoke kuuliza maswali mengine, na Bwana atatupa neema, tutafundishana ili sisi wote tunapambania mbingu. Tunataka tumpendeze Bwana, tufundishe watoto wetu vizuri na mabinti zetu vizuri na ndugu zetu vizuri. Barikiwe sana na asante kwa aliyeuliza swali hili. Ni mimi Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen.